Yo, mambo vipi? It's your guy here, the street captain, Street Daddy Street, of course, baba yao. And kama kawaida niko hapa na Nuru Okanga and hii show. Actually this is the first episode na hii inaitwa Wisdom by Okanga. Huyu mjamaa kuna mawaidha mingi sana nataka kutuambia. So and we're here just to make a chat kidogo naye. Nuru, mambo vipi?
Mambo poa sana.
Hebu tuambie kwanza ile introduction yako.
Majina yangu Nuru Malebo Okanga, Kakamega County, Matungu constituency. Iko na furaha.
Orera, Orera, mbona?
Okay. Oh, nitarudia.
Rudia.
Majina ni Nuru Malebo Okanga, Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward.
For those who don't know this guy manze, ni anatoka Kholera Ward and huyu msee ni political analyst mbaya sana. But anyway, today lazima mjue pia huyu msee anakuanga na wisdom. Wisdom, eh? So, Nuru, leo kwa kijana yote ambaye hataki kutafuta kazi, anasema ati alisoma ako na degree na ameiweka kwa nyumba na anasema hawezi enda kufanya kazi ya mkokoteni, hawezi enda kubebea watu maji, hawezi enda kuhamisha hata watu. Unaweza mwambia nini?
Kijana kama huyo mimi naweza mwambia ya kwamba chanzi ya mtu ama maisha ya mtu haikuji kwa masomo. Unaweza kuwa umesoma zaidi na umekosa kazi, but kuna biashara unaweza anzisha ikupatie pesa. Kuna hiyo mambo ya mkokoteni, unaweza kuwa unabebea watu maji, vitu kama hizo, una hustle. Na kando na hiyo pia jaribu pia kutuma application letter kwa hizi maofisi. Usikae tu na degree yako kwa nyumba. Kukaa na degree, hiyo degree haitakupea kazi. Lazima utafute. Na pia kando haujapata kazi, ndio umesoma, haujapata kazi, ni nini unadili nayo? Usikae tu, lazima ujitume. Mtu ni kujituma. Ukishajituma, hata Biblia inasema ya kwamba wakati Mungu alituma Musa, Musa akauliza Mungu, nitajua aje wale watu watajua aje umenituma? Mungu akamuuliza Musa, uko na nini? Niko na fimbo, tupa chini. Kwa hivyo pia kimaisha, uko na mawazo gani? Uko na nini kwa mkono? Hapo sasa ndio maisha ya mtu inakuja kuinuka.
Kuinuka. Na maybe tu tukiingilia kwa upana kidogo, hao ni vijana ambaye wako na degree lakini hawataki kutafuta kazi juu wanasema au kenye wamesomea ndio watakulia, unaona. Na sahi kama state yenye tuko kwa hii nchi yetu, chances zao vijana kupata kazi unadhani ni ngapi?
Chances yao vijana, hasa tunaongelea hapa vijana wale ambao wanatoka kwa zile familia poor.
Wamesoma.
Wamesoma but wametoka kwa familia poor. Utakapo ukisoma na umetoka ile familia ambayo haiwezi nunua kazi, hiyo masomo yako utazeeka nayo.
Okay.
Kuna watu wengi kule nyumbani kama wale vijana ambao nilisoma na wao nikafika ile kiwango nilifika, na wao pia wakafika ile kiwango walifika. Wengi wao hawana kazi na wanalia mpaka wananipigianga simu wananiambia, Okanga, saa hii wewe umejulikana, tufanyie connection. Unaona? So kazi inakuja kulingana pia na mfuko yako. Kenya yetu saa ile Kenya yetu venye nimetembea hata kwa hizi maofisi, Kenya yetu sio Kenya ati utaandikwa kazi kulingana venye umeperform kwa mtihani. Kenya utaandikwa kazi kulingana na mfuko yako na kulingana pia ile kazi umesomea.
Okay.
Kama ni ya mshahara, tuseme kwa mfano kuna wale watu wamesomea kazi inafaa wakule mshahara ya 150,000. Lazima ukue na karibu 400 ya kuhongana. Tuseme kama hii kazi ya maaskari, unaona, jeshi. So kuna wakati wanatokeanga wanasema wanaenda kurukuruti majina, watu wanatumwa wanaenda kurukuruti watu. Majina inakuanga imeshaandikishwa, imeenda kule juu, sasa wanarudi tu na hiyo list, washahongana. So Kenya yetu ni ya kuhongana. Pia kama umesoma, usingoje tu ati utaenda kwa ofisi na uandikwe tu. Lazima pia utembee ukiwa
Wana pesa.
na pesa na kitu yoyote. Hata hii kazi ya kusimama, ukisimama kiti MP, governor, senator, MCA, women rep, lazima ukuwe na pesa. By unaona election venye imeisha, watu walitumia pesa. Kwa hivyo lazima vijana wetu wajitume, na wale zile familia za watu matajiri Tusemezane tu ukweli, mtoto kama William Samoei Ruto, mtoto kama wa Raila Amolo Odinga kiongozi wangu, mtoto kama wa Uhuru Muigai Kenyatta, au ni watoto ambao watu wakipata D minor ama wapate Z minor wako kazi.
Kweli.
Huwezi bishana na mtu kama huyo kwa sababu baba yake ako na pesa, yeye mwenyewe ako na pesa. Sasa hata mtoto kama huyo kwa shule asomi, na ndio unaona hizi mashule huwa zinachomwa. Unasikia maandamano imefanyika kwa university fulani, shule fulani imechomwa, ni watoto wa matajiri, kwa sababu yeye anajua baba yake ako na pesa. Mtoto kama Ole Sankok yule alijipiga risasi, baba yake alimwambia nikuje kama uamue mambo mbili, uende kwa shule ama nisikupata hapo. Sa aliamua kujiua kwa sababu anajua after all hata akijiua baba yake hana hasara, ako na pesa. Mtoto wa maskini analala. Ndio unaona mtoto wa maskini, hii sheria ya Matiang'i alileta ya unajua kitambo watoto wa matajiri walikuwa wanaibiwa mtihani. Tangu Matiang'i alete sheria za kufanya protocol ya kufanya mtihani, ushaona shule yoyote ya tajiri ikiperform? Ulikuanga tu unasikia sijui Kamusinga, sijui Mangu, sijui Kakamega High, sijui wapi.
Mangu.
Siku hizi unasisikianga si ni zile shule za local, kumaanisha ya kwamba watoto wa maskini ndio wako na hekima na wisdom ya kusoma.
Yeah.
Lakini mtoto wa tajiri, mtoto wa Uhuru Kenyatta ama mtoto wa Ruto, saa hii mtoto wa Ruto mahali yako atasoma?
Connection.
Mtoto wa Sakaja atasoma? Yeye anajua baba ako na pesa, asome, asiposoma ako sawa. Kwa hivyo mtoto wa tajiri, mimi mtoto wangu ndio saa hii na push. Naendanga nyumbani namwambia, unaona fulani? Eh, unaona fulani? Sasa ukitaka mtoto wako asome, enda kwa area yenyu. Tembeza mtoto, mpeleke kwa ile boma ambayo watu wamesoma na venye wamejenga hiyo boma. Peleka huyo mtoto pia kwa ile boma watu hawajasoma. Unajua venye hiyo boma inakaa. Sasa mkalishe chini, unamwambia unaona boma ya fulani? Eh, si umeona permanent iko pale? Eh, watu wamesoma. Unaona boma ya fulani? Eh, si umeona nyumba ya nyasi iko pale? Eh, hawajasoma. So tia manani.
Manani. Na maybe like utuambie kwa huyu mtoto ambaye like ana grow up na maybe amekuwa kwa kinini ya kimaskini, eh? Ni siri gani ambaye anaweza tumia kupanda ladder ya juu?
Mtoto sasa tuseme mimi natoka kwa familia ambayo haijiwezi. Mtoto wangu ile kitu huwa ninamwambianga, unajua pia inafikanga time unasukuma mtoto asome kabisa, kwa sababu serikali yetu ya Kenya, mtoto akiperform mzuri, naonanga hao watoto wa maskini wakiperform mzuri, akipita hiyo mtihani ya standard 8 atachukuliwa na government asomeshwe free to form 4, form 1 to form 4 to university. Huyo mtoto akimalizanga shule automatically, akimaliza university anapelekwa kazi direct, wanaanza kukata hiyo mshahara.
Direct.
Kwa hivyo ndio mbinu naweza ambia mtoto wangu yenyewe, mimi sina uwezo pengine wa kukusomesha mpaka university, lakini kwa sababu uko na akili ujaribu. Na mimi mtoto wangu niliambia mwalimu akuwe karibu na yeye. Unaona, pia mwalimu kuwa karibu na mtoto inachangianga mtoto anakuwa na performance mzuri, na pia ukuwe closed na mtoto karibu. Usitake tu mtoto ajue baba ni mkali. Kuwa karibu na mtoto, huyo mtoto atajua ile kitu anafaa. Kupiga mtoto sio suluhisho. Ukipiga huyo mtoto atajua ya kwamba baba asiponipiga sitafanya kitu fulani. Lakini ita mtoto muongeleshe, mwambie hii na hii na hii umefanya vibaya, hapa na hapa na hapa umefanya mzuri. Mtoto atatoka chini akijua hii kitu nikifanya ni mbaya na hii kitu nikifanya ni mzuri.
Ni mzuri.
Ndio utaona huyo mtoto anatoka chini akiwa na tabia mzuri. Although kuna wengine watasema ya kwamba mtoto kama huyo akishasoma amepata kazi, unasikia wanasema ya kwamba Na baba yake alikuanga maskini, lakini kupitia kwa mtoto hiyo boma imeinuka. Mtu kama Daudi, Daudi unajua alitoka kwa ile familia mbaya, lakini akawa Kwa hivyo the same same na Daudi, pia mimi najilinganishanga na Daudi.
Kiongozi.
Mimi kwa jamii yetu yote, niseme sasa kwa jamii yote, mimi ndio sasa nimejulikana Kenya mzima na nje za nchi. Nimemake historia kwa jamii yetu yote.
Kwa jamii yenu yote. That's wonderful.
Alafu kitu ya pili, kwa jamii yetu hakuna mtu ameshawahi kuwa citizen.
Hey. Wewe ndio umeingia kwa TV wa kwanza.
Hakuna. Mimi ndio nimeweka historia ya kwanza kuingia Citizen, kuingia KTN na kuingia kwa hizo media zingine peke yangu, hakuna mwingine. Na tuko na wasomi, kuna watu pale wako na masters, madegree, ma certificate ya form 4, lakini hata hapa Nairobi kuna wale wamesoma mpaka university, hajai kanyaga KTN, hajai kanyaga Citizen.
Hey.
Kwa hivyo Okanga ni mtu amefanya vitu mingi na pia ako na advice. Yeah.
Nice, nice guys manze. Nimewaambia huo mtu si politics tu. This guy has a very very good advices kwa sababu ni naweza sema mi kwangu we ni mchungaji, naweza sema hivyo, unaelewa? Like we kuna zile kondoo ambazo unaongelesha huko nje na unachunga. So it's time guys manze, go subscribe to Nuru Okanga KE. Yeah guys, and keep it locked hapa kwa Wisdom by Okanga. Thank you.